Yes, uhali gani? Karibu leo katika magazeti. Tuweze kupitia vichwa vya habari katika magazeti leo, ikiwa ni Januari tarehe 13, 2022. Basi mimi nakukaribisha tuweze kupitia magazeti, na kwa kwanza na gazeti la Sport Extra linasema bado siku mbili tu, Nabi ashusha jembe lingine, kisafiri bosi Yanga jeuri tupu. Rekodi kisasi Mapinduzi Cup, Simba waje siku ya kumpokea Chama. Sako amtangazia vita Mayele. Mabosi Yanga wamjadili Kaze, kikao kizito chafanyika asubuhi. Na gazeti la Mwanaspoti nasema acheni waje, Pablo amaliza kazi, Sako Mbombo vita Azam haitaki matuta. Nabi nikitua tu ni wakute kambini. AFCON pia leo Alhamisi kuna Cameroon, Ethiopia ni ile saa 1 kamili. Pia kuna big mechi ya Liverpool na Arsenal. Hiyo ni mziki mkali. Kama kawaida ni Simba na Azam finali Mapinduzi Cup baada ya Yanga kuwa wamepoteza nafasi hiyo kutoka kwa Azam. Na Jamvi la Habari Sport inasema Simba yabadilisha ratiba ya ligi kuu. Fainali ya kisasi Mapinduzi Cup kupigwa leo, KMC kuwafuata Tanzania Prison Mbeya Kwanza. AFCON 2021 Nigeria yatangaza mbinu iliyotumika kunyamazisha Mo Salah wa Misri. Na gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Michezo ambayo inasema fainali ya akili Yanga yapeleka Ninja Kibwana kutibiwa Tunisia. Pablo wa Simba asema wachezaji wake wapo kamili gado, huku Azam watamba kulibeba taji. Ya, hayo ni magazeti ya michezo. Basi ningependa tuweze kupitia na magazeti pia ambayo sio michezo, hasa kwa kwanza na gazeti la Tanganyika ambayo nasema simanzi nzito mili ya wanahabari iliagwa nikiagwa polepole atema nyongo. Mtifuano mkali spika mbio za kumlisi Maalim Seif, mkurugenzi TARURA amvimbia waziri. Na gazeti la Mwananchi nasema sababu za watoto kuwaua wazazi kikatili kutajwa, Chenge akoleza vita uspika. Na waziri ashtukia ajali za waandishi katika misafara, na Mwinyi tutafsiri mapinduzi katika kujenga uchumi wetu. Gazeti lingine ni gazeti la Jiji ambalo linasema Samia Ndugai uso kwa uso Dodoma, wauza vyuma chakavu wafariki wakiokota bomu. Kushinda njaa chanzo wanafunzi kufeli darasa la 7. Alasi Mahenge awakumbusha wakulima kujami na njaa. Ziara ya Dr. Biteko ilivyomaliza migogoro ya wachimbaji wadogo wa madini. Na gazeti la Nipashe nasema Chenge akoleza moto kinyang'anyiro spika, na sherehe za miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar zafana. Nape aongoza mamia kuaga miili ya waandishi, na ajitosa kupambana na Dr. Tulia Zungu. Wanaowania CCM wafikia 30. Endelea ukurasa wa pili. Na mwanafunzi UDSM ajirusha gorofani na kufariki dunia. Gazeti la Majira nasema Mwinyi aanika mikakati Zanzibar. Vikumbo vya kumrithi Ndugai CCM havipimiki. Gazeti la Sauti Kuu linasema rufaa kwa baraza la ardhi na nyumba.